Polisi mkoani Mbeya tunamshikilia Warren Max Mwinuka. Huyu ni kijana mwenye miaka 20, mkazi wa Makondeko Mbeya mjini, kwa tuhuma za kujifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, akitumia akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram kwa jina la Juma Homera. Ni kwamba mtuhumiwa tumemkamata tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya kwa Mama Joni jijini Mbeya. Mtuhumiwa alikuwa akitumia akaunti hiyo kuwaadaa watu kwa kujifanya yeye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na kutoa namba yake na kutoa simu yake ili wananchi waweze kutoa au kupeleka kero, shida mbalimbali kwake. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na mara baada ya kukamilika atafikishwa mahakamani. Lakini mtuhumiwa huyu alifungua email www.ikulu.tanzania.com. Tunataka kuambia wananchi, kujipesoneti na kufungua akaunti kwa majina ya watu wengine au kwa viongozi wote wa serikali au ofisi ya serikali kwa madhumuni ya kutaka kufanya kitu chochote cha kihalifu ni kosa kwa sheria zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kosa alilolifanya mtuhumiwa Warren Max Mwinuka ambaye mnamuona yuko hapa kushoto kwangu, anastahili kufungwa jela miaka 3 au kulipa faini shilingi milioni 5 au zote kwenda kwa pamoja. Tutoe rai kwa Watanzania mnaotuangalia, tujiepushe kujiingiza kwenye matukio au kesi za namna hiyo. Kijana mdogo mwenye miaka 20 na uwezo wa kufanya kazi anaingia kwenye utapeli wa namna hiyo. Kwa nini unafanya matukio kama hayo bwana Warren Mwinuka? Watanzania wanakuangalia huku mbele, waeleze ulifungua hii akaunti au ufungua? Toa sauti wa kusikiliza.
Nilifungua.
Kwa nini unafanya hivyo?
Nilifungua kwa dhamira ya kumpenda mkuu wa mkoa.
Kwa sauti kule.
Nilifungua kwa dhamira ya kumpenda mkuu wa mkoa.
Huwezi kufungua kwa kumpenda mkuu wa mkoa, ulitakiwa uwasiliane naye akuruhusu kufungua, awe na knowledge kwamba wamekwambia ufungue. Sheria yetu ya mitandao inasema kufungua kitu bila idhini ya mwenyewe unashtakiwa kwa kesi za cyber na tutakufikisha mahakamani na unafungwa miaka 3 au kulipa faini shilingi milioni 5 au adhabu zote kwa pamoja.
Ni kweli nimekosa.
Nasema?
Nimekosa, nimeikosea serikali, nimekosa.
Umekosea serikali?
Ndio. Sijamtapeli mtu yeyote mpaka sasa, wala sikuwa na lengo la kumtapeli mtu yeyote, isipokuwa nilikuwa nimefungua akaunti kana kwamba ninampenda mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya. Na hawa wengine wanaojishughulisha na kufungua hayo majina, yamkini wao ndio wanafanya vitendo vya kutapeli. Mimi sikutambua hilo huko mwanzo.
Kwanza mimi ni washukuru wataalamu wetu wa IT wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kumsaka kijana huyu mpaka wakampata. Nikushukuru sana RPC, Kamanda Yuri Kimatei na vijana wako wa IT na Cyber Crimes kwa kupambana juu ya jambo hili kuweza kumbaini huyu kijana. Lakini jambo lingine la pili ni wasii viongozi wenzangu ambao wana nafasi kama yangu au zaidi ya nafasi yangu au chini ya nafasi yangu, wajitahidi kufanya upekuzi wa kuweza kujua majina yao yanatumika kwenye akaunti zipi zingine. Inaweza kawa kuna akaunti zimefunguliwa Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika, wakatumia vibaya, wakatapeli, afu ikaonekana ni wewe kama mkuu wa mkoa ndio umeiba au umetapeli wananchi. Na kuja kujisafisha itachukua muda sana mpaka ije ijulikane wewe kama kiongozi kwamba hujahusika, itachukua muda mrefu. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi wa nafasi hasa za kisiasa wajitahidi sana kuweza kujiridhisha na kwenye maakaunti ya mitandao ya kijamii. Lakini jambo lingine ni kwamba huyu kijana alikuwa amefungua hiyo akaunti na kila kinachopostiwa kwenye akaunti mama ya kwangu yeye alikuwa anakivuta anapeleka kwenye akaunti hiyo ambayo aliyoifungua yeye. Na wakati mwingine alikuwa anaandika hadi maneno ambayo mimi sijayasema na hiyo akaunti. Kwa hiyo alikuwa anasema maneno ya ajabu na anaposti picha zingine ambazo zina sura za viongozi wakubwa wa kitaifa na wengine ni wamefariki, kwa akisema kwamba akitoa ujumbe mbalimbali kwenye ile akaunti. Mimi niwaambieni tu akaunti hiyo ni akaunti feki na mtaiona itatoweka wakati wote kuanzia sasa. Akaunti original inajulikana ambayo inapostiwa vitu kila siku, lakini hiyo nyingine ikiwa ikitumiwa na huyu jamaa mkuu wa mkoa feki au katibu wa mkoa feki. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba vijana wengine msitumie majina ya viongozi vibaya, na kama unahitaji kuja kwa mkuu wa mkoa, milango iko wazi.
Hakuna mtu ambaye ameweka ukomo kwenye kuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini unatumia lile jina. Je, ingetokea kwamba kuna mtu pale katapeliwa zaidi ya milioni 200, alafu mimi ndio naonekana mkuu wa mkoa ndio nimefanya hiyo kazi, leo hii nani angesema kwamba huyu mkuu wa mkoa Homera hajafanya hichi kitu? Kwa hiyo hili ni kama funzo kwa viongozi wenzangu, limetokea Mbeya, naomba na viongozi wenzangu pia mchukue kama pilot study kwa upande wa Mbeya, na nyewe wenzangu muweze kuchukua hatua. Wanafungua akaunti nyingi sana na wanazitumia kwa ajili ya utapeli, na hapa amefungua www kama website, anaweka www.ikulutanzania.com. Maana yake ni kwamba watu waamini kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye taasisi za serikali, lakini pia ni mfanyakazi wa Ikulu. Sasa haya yote ni mambo ambayo kama wananchi lazima tuwe makini sana na watu kama hao. Kwa huyu atachukuliwa hatua za kisheria mpaka hapo tutakapokuwa tumemfikisha kwenye vyombo vya dola.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.